Amani ya Mwenyezi Mungu juu yako mpenzi mfuatiliaji wa Muhenga TV, na karibu kufata habari za hivi punde katika lugha bora tukufu ya Kiswahili. Jina langu Barwan Muhenga, nikikuripotia moja kwa moja basi kutoka mjini Nairobi. Kwanza ni muktasari wa habari. Israel. Jeshi la Israel latangaza kumuua namba 2 wa kikosi cha wasomi cha Hezbollah. Rwanda. Eugene Rwamucyo ahukumiwa kifungo cha miaka 27 jela sababu ya mauaji dhidi ya kimbari ya Watusi huko Rwanda. DRC. Karibu mtu mmoja kati ya wanne wako katika njaa kali, ripoti ya Umoja wa Mataifa imesema. Kenya. Alikuwa waziri wa ulinzi Kithure Kindiki aapishwa kuwa naibu rais mpya. Hayo na mengine mengi, basi ungana nami ndani ya taarifa ya habari kamili. Jeshi la Israel limetangaza hivi karibuni kwamba limemuua namba 2 wa kikosi cha Al-Radwan, kikosi cha wasomi cha Hezbollah katika eneo la Nabatie kusini mwa Lebanon, zaidi ya mwezi mmoja baada ya kumuua kiongozi wake Mustafa Ahmad Shehad aliyetayarisha mashambulizi mengi ya kigaidi dhidi ya taifa la Israel. Jeshi limesema katika taarifa yake likisisitiza kwamba Al-Radwan ilikuwa na lengo la kupenya katika ardhi ya Israel na kuteka maeneo karibu na mpaka wa kaskazini. Kamanda wa kikosi hicho Ibrahim Aqil aliuawa Septemba 20 katika shambulio la Israel katika viungo vya kusini mwa mji wa Beirut. Ibrahim Aqil, kiongozi wa kundi la wasomi la Hezbollah linaloogopwa la Al-Radwan alilolianzisha mwaka wa 2008, aliuawa Septemba 20 akiwa na maafisa wengine 15 wa kikosi hiki katika shambulio dhidi ya jengo moja huko kusini mwa mji wa Beirut. Ibrahim Aqil anayechukuliwa kuwa gaidi na Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani alikuwa akitafutwa na Washington kwa kuhusika kwake katika mashambulizi ya umwagaji damu dhidi ya Marekani huko Beirut mwaka wa 1983. Eugene Rwamucyo, daktari wa zamani wa Rwanda, amehukumiwa kifungo cha miaka 27 jela. Uamuzi huo umetolewa hivi punde siku ya Jumatano, Oktoba 30 jioni katika mahakama ya Paris huko Ufaransa. Amepatikana na hatia miongoni mwa mambo mengine ya kula njama katika mauaji ya kimbari ya Watusi mwaka 1994. Hata hivyo, amefutiwa mashtaka ya mauaji ya kimbari na uhalifu dhidi. Alianza kutumikia kifungo chake jela usiku wa Oktoba 30 mwaka wa 2024 kufuatia hukumu iliyotolewa na mahakama ya Paris. Alipata wakati wa kuzungumza na familia yake na wafuasi wake wengi waliokusanyika nyuma yake kwenye chumba cha Vedel. Amepatikana na hatia ya kula njama katika mauaji ya halaiki na kushiriki katika makubaliano ya kuandaa mauaji ya kimbari, kushiriki katika uhalifu dhidi ya ubinadamu na hatimaye kushiriki katika makubaliano ya kujiandaa kwa uhalifu huu. Daktari huyu wa zamani na mwalimu pia, ambaye sasa ana umri wa miaka 65, alishutumiwa kwa kushiriki katika mauaji ya waliojeruhiwa, katika pia kuwachochea watu hadharani kushambulia Watusi wakati wa mauaji ya kimbari ya mwaka 1994. Alain Gauthier, rais wa muungano wa vyama vya kiraia nchini Rwanda, ambaye aliwasilisha malalamiko katika kesi hii, anasema anakubali uamuzi huu wa kimahakama. Hata hivyo hajaridhishwa na uamuzi huo. Eugene Rwamucyo ni Mnyarwanda wa tisa kuhukumiwa nchini Ufaransa kwa uhalifu unaohusishwa na mauaji ya kimbari ya Watusi. Takriban robo ya wakazi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambako mamilioni ya watu wameyakimbia makazi yao, wako katika hali ya njaa kali, Umoja wa Mataifa unaonya katika ripoti iliyochapishwa hivi majuzi. Hii inahusu baadhi ya watu milioni 25.6 ambao njia zao za maisha zinatishiwa kwa muda mfupi kutokana na ukosefu wa chakula cha kutosha. Hii ndiyo maana ya uhaba mkubwa wa chakula kwa Umoja wa Mataifa.
Watoto hawako nakula tena mchana, wako nakula tu mara moja kwa siku, na tena kama utapata na vya busiku ni bahati. Namuna gizi nimefika hapa kuujisha kuni, sijue kama zitauzana, niko nangojelelea kumwenye takuya kama ndapata ta ezaire ni na mie nipate kukula.
Omba tu mambo hii ya vote ikuye mbio, tuchague mzuri.
Na kama wakuwa wanapatana kule, wapatane mzuri, watusaidie tuende kwenye maelection. Wakati tutavote, saa zingine hii hali inaweza kubadilika.
Profesa Abraham Kindiki ameapishwa kuwa naibu rais mpya wa rais nchini Kenya baada ya kuondolewa katika nafasi mtangulizi wake Rigathi Gachagua Oktoba 17 na bunge la Seneti kwa kukiuka katiba ya nchi hiyo. Mbele ya maelfu ya wananchi wa Kenya na Rais William Ruto, Kindiki ambaye ni profesa wa sheria ameapa kuwatumikia wananchi wa Kenya kwa uaminifu na kwa moyo. Katika hotuba yake ya kwanza, naibu rais huyo mpya mwenye umri wa miaka 52 amemwahidi Rais Ruto kuwa hatomwangusha katika majukumu ya kumsaidia kuliongoza taifa hilo. Rais William Ruto amesema alimteua Kindiki kwenye nafasi hiyo kwa sababu anamwamini na atatumikia kwa ajili ya wananchi wa Kenya bila ubaguzi. Kindiki anashika nafasi hiyo wakati huu wananchi wa Kenya wakikabiliwa na changamoto mbalimbali zikiwemo kupanda kwa gharama ya maisha, nyongeza ya kodi, mabadiliko ya mfumo wa bima ya afya ya umma kutoka NHIF hadi SHA na matukio ya watu kutekwa. Kabla ya kuwa naibu rais, Kindiki alikuwa waziri wa mambo ya ndani, lakini pia aliwahi kuwa seneta wa Tharaka Nithi na naibu spika wa seneti.
I, Kithure Kindiki,
In full realization of the high calling,
in full realization of the high calling,
I assume as Deputy President of the Republic of Kenya,
I assume as Deputy President of the Republic of Kenya,
do swear
do swear
that I will be faithful
that I will be faithful
and bear true allegiance to the Republic of Kenya
and bear true allegiance to the Republic of Kenya